Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ulioonyesha licha ya mazoezi na maelekezo ya mwalimu, siri hasa ni nini kutoka kwako?
Ni kujituma, tunakuomba Mungu muda wake.
Na tukizungumzia mchezo leo ambapo ulipata nafasi ukaambiwa kama mmetoa, ilikuwa mara ya kwanza, lakini pia ukapata nafasi ya kutengeneza nafasi ya kufunga. Kwako wewe imekuongezea nini kama mchezaji?
Imeniongezea kitu kwa sababu tulikuwa chini na kama unavyojua Azam timu kubwa, ilitakiwa tutumie nguvu ya ziada ili kuweza kupata matokeo na nashukuru Mungu tumefanikiwa.
Changamoto ya kukabiliana na mabeki wenye ubora wa Azam FC.
Kama nilivyosema Azam timu kubwa, kwa hiyo lazima mtumie nguvu zaidi, maarifa mengi.
Kuna muda mwalimu alikuwa anakuita anaongea na wewe wakati mchezo unaendelea. Yapi alikuwa akikusisitiza?
Mimi nadhani alikuwa anaongea sana kuhusu performance na jinsi formation, maana tulibadilisha formation jinsi ya kucheza.
Mwalimu aliwaambia katika mchezo ambao mlipoteza kwamba akamwambia msikate tamaa, kuna robo, kuna nusu, kuna fainali kama unakumbuka. Ile iliwaongezea kitu gani nyinyi wachezaji?
Tumekuja kushindana, tumekuja kupata ubingwa. Kwa hiyo inshallah hata sisi wenyewe tunapambana ili tuweze kupata ubingwa. Asanteni sana.